Famadha ba'da alhajj? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia nini baada ya hija, ambapo leo nataka nitoe risala au ujumbe au message kwa wageni wa Allah, hujjaju baitillahi lharam, wageni wa Allah ambao wengi wao tayari wamekwisha rudi kutekeleza ibada ya hija, nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu. Leo nataka kuwahusia mahujaji ambao tunaamini fika kabisa kupitia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyo sahihi kabisa katika ahadithi zilizo sahiha sariha kashamsi fi rabi'atin nahar, hadithi iliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ya kuwa man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummuh, atakayehiji ili hali hakuleta vitendo vibaya, hakuleta matendo machafu, hakufanya matendo machafu, hakuleta akwali zilizo chafu, hakufanya vitu vilivyokuwa vya kifuska, basi atarudi siku ya kurudi kwake kana kwamba ni sawa na ile siku ambayo amezaliwa na mama yake. Hadithi hii inatuthibitishia ya kuwa atakaye hiji ipasavyo kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria, na kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoipokea al-Imamu al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra, hadithi ya Jabir ibn Abdillah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema ya kuwa walhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija iliyotakasika ikakamilika na ikatimia kwa mujibu wa vigezo na masharti, haina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa malipo yake ni janna. Aljanna wama adraka maljanna, janna ndugu zangu, na kipi kilichokujulisha janna ni nini? Aljanna allati qala anha alhabibu almustafa, janna pepo ndio ile ambayo amepata kuizungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema ala inna sil'ata Allahi ghaliya. E jamaa, zindukeni, fahamuni, tambueni ya kuwa bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali mno. Bidhaa ya Allah ni ghali mno, hakuna mwenye uwezo wa kuinunua bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaja akasema ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika tambueni, fahamuni ya kuwa bidhaa ya Allah ni janna. Aljanna allati qala anha alhabib, janna ndio ile ambayo amepata kuizungumzia kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyo sahihi pale aliposema ya kuwa inna fil jannati ma la aynun wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar, wa fi riwayatin wala khatara fi qalbi mri'in. Hakika peponi kuna vitu kemkem ambavyo jicho halijapatapo kuyaona, wala sikio halijapatapo kuyasikia, wala moyo haujapatapo kufikiria. Peponi kuna vitu vya kimataifa ambavyo duniani havipo hata kidogo. Vya duniani vingi vipo na vipo ambavyo duniani havipo hata kidogo. Kwa hivyo niamini ya kuwa na nimwombe Allah iwe hivyo, ajalie mahujaji wa mwaka huu 1441, 1440, maana tunamaliza mara baada ya masiku kadhaa tutaingia 41 biidhni Rahman alladhi allama alquran. Namwomba Allah nanyi muitikie amin, ajalie hija ya mahujaji wote waliohiji mwaka huu, sawaan kanu, iwe wametokea katika nchi yetu au wametokea popote pale, muda wa kuwa ni Waislamu wenzetu waliokwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, Allah awatakabalie na ajalie ibada yao iwe hija iliyo mabrur kabisa. Tuseme amin. Famadha ba'da alhajj, kipi sasa kitakachofata baada ya hija? Laqad marrat ala alhujjaji hadhihi almunasaba alkarima aqbalu fiha ala rabbihim jalla fi ulah. Hakika masiku haya mazuri kabisa, matukufu kabisa, matakatifu kabisa, mnasaba huu mkubwa kabisa, mnasaba wa hija ulipata kuwapitia mahujaji na wageni wa Allah kutoka katika maeneo mbalimbali, katika kuwafanya wajikurubishe kwa Mola wao Allah jalla fi ula. Miongoni mwa mambo ambayo wameyafanya katika kujikaribisha, kujikurubisha kwa Allah, muhallilina mukabbirina da'ina khashi'ina mustaghfirin. Katika maeneo fulani walikuwa wakileta tahlil, katika maeneo mengine walikuwa wakileta takbir, katika maeneo mengine walikuwa wakileta dua, katika maeneo mengine walikuwa wakileta dua kwa unyenyekevu wa hali ya juu, katika maeneo mengine walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar mbalimbali, msamaha mbalimbali na tauba mbalimbali. Bila shaka wamepata au mmepata mahujjaj kumwaga machozi yenu kwa wingi kabisa kipindi ambacho mlikuwa katika mji mtukufu wa Makka. Famadha ba'da hadhihi ad-dumu', baada ya machozi hayo kipi sasa kinachokuja ndugu zangu? Wamadha ba'da adai hadhihi alfarida alazima, baada ya kutekelezwa kwa ibada hii, faradhi hii iliyoadhimu kabisa, kipi sasa kinachofata kwako wewe haji? Utakuwa umepanda cheo? Utakuwa umeongezekewa na jina? Mwanzoni ulikuwa ukiitwa Nuruddin, sasa utaitwa Alhaj Nuruddin. Kipi sasa kinachofuata? Hal sayaqifu alhujjaju inda alhadd am yauduna ila ma kanu alayhi qabla alhajj? Mahujjaj, wageni wa Allah, je, wote kwa ujumla watasimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, au wapo ambao watayarejea yale yale waliokuwa wakiyafanya kabla ya hija? Makundi hapa yako mawili ndugu zangu, kama sio matatu. Kuna wapo ambao baada ya kurudi kwao katika ibada ya hija watanyoka kwa asilimia Takriban 100 kama sio 99. Watayaga yote mapungufu yao waliokuwa wakiyafanya na kuyaacha katika maeneo ya Makka, maeneo ya Haram, maeneo ya Mina na Muzdalifa na Arafat. Wako ambao watabadilika kwa 100%, na wapo ambao kwa kuwa wanaamini ukurasa ni mpya kabisa, si hata wakianza upya kuyafanya hawawezi kumfikia mimi na wewe kwa wingi wa madhambi, kwa sababu wao ndo kwanza wanaanza. Nasema maneno hayo kwa sababu ninafahamu ya kuwa wako watu ambao wana uwezo na kila ya aina ya sababu ya kwenda kutekeleza ibada ya haji, lakini hawako tayari kwa kisingizio kimoja, neno ambalo tafsiri yake wanaijua wao wenyewe, neno linalosema kwa mimi kwa sasa ni bado. Wanaposema baadhi ya watu kwa sasa ni bado, wanaamini kwa sasa bado ni nini? Wana mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wataishi miaka kadhaa hapo mbeleni. Tafsiri iliyo nyepesi kabisa kwa sasa ni bado, yaonyesha kwamba yeye bado hajayamaliza ya kwake. Ya kwake ni yapi? Bila shaka ni madhambi na maovu na maasi na kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kilichokuwa kizuri? Ewe mwenye kauli mbiu ya kwa sasa mimi ni bado, ufe na hali hii ulionayo, huku ukiwa ukurasa wako unanuka na una uvundo na madhambi chungu nzima, au uende ukahiji ukayafuta, ukirudi uje ufe hali ya kuwa huna mengi na mzigo mwingi juu ya mgongo wako. Anayesema kwa sasa ni bado, jiulize swali hili. Ukifa na hali hii, hali ya kuwa nafsi yako inakiri wazi ya kuwa una mengi unayoyafanya na unaona taabu kuyaacha kwa kisingizio muda wako ni bado, iko siku kwenda kuhiji utayamaliza yote. Natumaini na nategemea kwa mahujaji wetu wa mwaka huu watabadilika kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu jamii yetu imejengwa na fikra ifuatayo. Jamii yetu imejengwa na fikra, mtu ambaye ni haji akifanya kosa ni tofauti na asiyekuwa haji. Asbahta qudwatan wa uswatan lilmujtami'. Hivi sasa umekuwa wewe ni kiigizo chema na mfano wa kuigwa na jamii yetu kwa ujumla. Sasa utaitwa alhaj. Ukifanya hata kosa ambalo si kubwa, utaambiwa alhaj mzima, tena mzima linaongezwa. Alhaji mzima, wewe unafanya hivi, kana kwamba madhambi na maovu ni ya kufanywa na wasiokuwa alhaj. Alhaj hatakiwi kuyafanya. Hivi ndivyo baadhi ya jamii ilivyojengeka na inavyoamini. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, msiitie doa hija yenu, ibada yenu, nguzo tano ya Uislamu msiitie doa, wala mji mtukufu wa Makka pia msiutie doa, kwamba baada ya kurudi Makka ndo amekuwa ni moto wa kuotea mbali, kwamba baada ya kurudi Makka ndipo alipoharibika zaidi na kuwa mbaya zaidi. Ikhwata alislami wal iman, hujjaja baiti llahi lharam, i'lamu ilman yaqinan anna alhajja miladun jadid. Enyi mahujaji popote pale mulipo, fahamuni ya kuwa hija ni kuzaliwa kupya kabisa. Mmerudi hali ya kuwa kana kwamba mmezaliwa hivi sasa, au hivi sasa ndio mmetoka katika matumbo ya mama zenu. Kuzaliwa kwenu huko kupya kuwapelekee kuwa nyinyi ni mfano na kuwapelekee nyinyi kuwa ni mabadiliko katika jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ar-Ra'd anatuambia ya kuwa Hayuko tayari kuyabadili hali mbaya walionayo watu fulani mpaka wakubali kubadilisha yale walionayo katika nafsi zao. Allah anasema katika aya hiyo, inna Allaha la yughayyiru ma biqaum, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika ya Allah hayuko tayari kuyabadili yale yaliyoko kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wawe tayari kuyabadili yale mabaya yaliyomo katika nafsi zao. Hii ni sera ya Allah na hii ni sera ya Qur'ani tukufu. Ukitaka mabadiliko, badilika wewe kwanza, uipige vita kwanza nafsi yako, uikandamize kwanza nafsi yako, uikemee kwanza nafsi yako, uizuie kwanza nafsi yako, badilisha mwelekeo wa nafsi yako. An-nafsu katifli, an-nafsu katifli, hakika ya nafsi ni kama mtoto mdogo. Infatimtahu infatam, mtoto mdogo ukimkatisha, ukimnyang'anya ziwa, ukimkatisha ziwa la mama yake atapata tabu masiku mawili matatu, lakini akishaliacha ndo ameacha na atalizoea chupa. Na mtoto mdogo akiachiwa ziwa anaweza kunyonya hata kama akiwa na miaka 4 5. Iko nasara kirudi nataka anyonye tena, kwa sababu kazoea na hakuzoeshwa kuachishwa ziwa lile kwa muda fulani au muda maalum. Nafsi iko hivyo, ndugu zangu Waislamu. Ndivyo mwanachuoni mmoja wakati anaizungumzia nafsi alisema ya kuwa, alisema katika maneno yake mazito kabisa, maneno yenye hikma ya hali ya juu ndani yake, akasema ad-dunya saa, dunia hii sawa na saa moja. Ad-dunya saa, dunia sawa na saa moja. Ij'alha ta'a, uijalie kuwa taa ya kumtii Allah. An-nafsu tamaa, nafsi siku zote ina tamaa. Awidha alqanaa, basi uizoeshe kukinai. Ukitaka mabadiliko katika nafsi yako, katika ibada zako, katika hali yako na mazingira yako, badilika wewe kwanza, ndipo atakapokubadilisha Mola wako mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kutoa wasia tatu muhimu sana kwa mahujaji, ambapo khutba yangu ya leo sitegemei sana kuwa ndefu biidhni Rahman alladhi allama alquran, niseme ya kuwa binafsi kuna matukio mawili nimepata kuhadithiwa na watu ambao ni thiqa, watu wenye kuaminika, watu wazima, wenye dini yao, heshima yao kwa ujumla. Nilipokuwa katika nchi ya Burundi, jijini Bujumbura, nilipata kuhadithiwa na wazee tukio ambalo mpaka hivi leo limekaa katika kichwa changu, na aliyepata kunihadithia au waliopata kunihadithia wapo mpaka leo hii katika maeneo hayo ya Bujumbura. Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu wenye kheri na baraka, na awalinde wao pamoja na sisi, tuseme amin. Kulikuwa na mfanya biashara mkubwa sana wa Kihindi ambaye hivi sasa ni marehemu. Na mimi kwa kuwa nimeenda sana katika nchi ile Burundi, nilikuwa namfahamu, hata ofisini kwake nimeshawahi kufika kwa mwaliko wake mwenyewe. Huyu bwana kila Disemba kama mwenye kampuni mfanyabiashara alikuwa akimteua mfanyakazi bora kila Disemba, kisha anatoa zawadi kwake. Kijana mmoja wa Kiislamu anaiswali sala tano, ameweza kuchukua zawadi takriban miaka 3 mfululizo, kiasi ambacho kimempelekea huyu mfanyabiashara kuamini ya kuwa Mwakani akija kushinda tena yeye, akitokea kuwa ndiye mfanyakazi bora kwa mwaka ule, asimpe tena zawadi kama ya pesa au kitu gani. Hakuweza kuniweka wazi zawadi gani alikuwa akimpa, bali ampeleke hija. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kijana akashinda, akamwambia umeenda Meka? Na jamaa si Muislamu, ni baniani, hata Makka anatemka Meka. Umeenda Meka wewe? Akasema hapana. Wewe umekuwa mfanyakazi bora, zawadi yako mwaka huu nakupeleka Meka. Kijana akapelekwa Makka kwenda kutekeleza ibada ya hija. Akaenda, aliporudi kijana ambaye alikuwa anaingia kazini 12:30, saa 1 yuko kazini. Aliporudi changing zikaanza kupatikana. Ndugu zangu, amewahi sana kuingia kazini, anaingia saa 3, saa 4, yeye na bosi wanaingia wakati mmoja. Ameniambia hili limenishtua sana. Kule Meka mnapewa nini nyinyi mpaka mnakuwa wavivu sana? Akasema shekhe, hili ni dogo kubwa ambalo amelifanya kijana huyu, kiasi ambacho mfanyabiashara yule akila akikutana na mfanyabiashara yote wa Kiislamu anamwambia chonde chonde, usimpeleke mfanyakazi wako Meka, kule Meka watu wanaharibika. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na kipi kikubwa alichokifanya kiasi ambacho baniani huyu akaamini ya kuwa Meka panaharibu? Kipi ndugu zangu? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea ndugu zangu? Anasema kijana, nilimwamini kiasi ambacho funguo za gadauni zote, maduka yote, maana na nyumba yake amezungusha maduka yote, takriban maduka yote yale yakawa ni biashara zake yeye mwenyewe. Siku ya siku anasema tunaingia kazini mimi na watumishi wenzangu, tahamaki anakuta maduka yote ni kweupe. Kijana ameweza kubeba semi trailer, akabeba vyote vilivyomo katika maduka kwa sababu ya kuaminika kwake na kuachiwa ufunguo, na amepotea na mali takriban ya maduka 3 mpaka 4. Anasema huyu hakuwa hivi huyu, nilipompeleka Meka ndipo akabadilika. Hayo nimeyakuta Mwanza kama sikosei, miaka ya 2008 au 2009. Pia nimepata kuhadithiwa kitu chenye kufanana kama hicho. Ndugu zangu, sisi ambao tumeamua kushikamana na dini, sisi ambao tumeamua kufuata njia ya Bwana Mtume Muhammad, sisi ambao tumeamua kumwabudu Mola wetu, tukumbuke ya kuwa sisi ni kioo cha jamii. Tukumbuke ya kuwa kosa tutakalolifanya sisi si sawa na takalolifanya asiyekuwa katika sisi. Mtu wa ibada, mtu wa dini, mtu ambaye anajaribu kutekeleza nguzo zote takriban za Uislamu, ametamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, anasimamisha sala tano, kama zaka ana uwezo anatoa zaka, kama hana uwezo basi anatoa sadaka, kisha anafunga Ramadhan na hija ameenda. Sisi tukiwa tuko tofauti na mafundisho sahihi ya dini yetu, tutakapokuwa kinyume na mafundisho sahihi ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi tufahamu ya kwamba jamii haiwezi kutofautisha baina ya dini na sisi. Jamii kubwa haina uwezo wa kutofautisha baina ya Qur'ani na sunna na muhusika fulani. Inaweza ikachukulia hivi ndivyo wanavyofundishwa hawa watu. Mimi nikamwambia yule mzee, Makka hakuharibu hata kidogo. Makka kuna wajenga watu. Ja'ala Allahu al-Ka'bata, ja'ala Allahu al-Bayta al-Haram qiyaman linnas. Mambo ya watu yanatengamaa kupitia nyumba ile tukufu ya Allah kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, bali mtu mwenyewe tu. Na tulipokuwa tunalijadili hilo, maana limetugusa kupita maelezo, tukapata majibu ya kuwa Huenda hakuwa tayari kwenda hija, ni kwa sababu ya ofa ya bosi, ndio maana hakuweza kuifanya ipasavyo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anapokea ibada kutoka kwa wacha Mungu. Mimi na wewe tunaweza tukaswali swala isiwe na athari juu yetu, tunaweza tukafunga funga isiwe na athari juu yetu, tunaweza tukaenda hija tukarudi tukayarejea yale yale na kuanza kula matapishi yetu sisi wenyewe. Hii haina maana kuwa swala ina tatizo, hii haina maana kuwa funga ina tatizo, hii haina maana kuwa hija ina tatizo. Muhusika kama muhusika hakuyaendea kwa ikhlas, hakuyaendea kwa roho moja, hakuyaendea kwa dhati kabisa, pengine ameenda ili akirudi aitwe alhaji. Na ni kweli Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, alhaji kwao ni CV kubwa sana, na hata watu majina yao wanaitwa Haji Adam, Haji Hussein, inaanza haji. Kwa hiyo tukamwambia yule mzee tatizo haliko Makka. Akatokea mzee mmoja mwingine ambaye alikuwa mwenyeji wetu, akamwambia mimi nimeenda zaidi ya mara kadhaa, mimi mbaya. Akamwambia hapana, uko vizuri. Akamwambia tatizo sio Makka, tatizo ni yule kijana. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa mahujaji kwamba sisi sasa tutafanywa kuwa ni mfano katika jamii yetu. Basi tukishindwa kujizuia, shaitani akitushinda, Mtume anasema idha bulitum fastatiru, mtakapopewa mtihani mzito wa kufanya labda balaa fulani, basi mujisitiri, msifanye waziwazi. Na sina maana kuwashawishi watu waendelee kufanya madhambi ya siri. Sina maana ya kuwa na washawishi watu waendelee kufanya madhambi ya siri. Nina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wadharu dhahira al-ithmi wa batina, acheni madhambi yote dhahiri yake na siri yake. Bali nasema imetokea ukapata mtihani huu, nafsi imekushinda juu ya uvutaji wa sigara, nafsi imekushinda, shaitani amekushinda, kuliko kavuta mbele ya familia yako, bora uvute kwa kujistiri. Imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, na ndio namalizia khutba yangu pale aliposema kullu ummati muafa illa almujahirun, ummati wangu wote uwezekano wa kusamehewa upo isipokuwa wale wanaotenda madhambi wazi wazi na kuyatangaza. Mahujaji, hongereni sana kwa kuteuliwa kwenu mwaka huu kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija. Namwomba Allah awapokelee, kuweni mfano mzuri sana, mwashawishi na wengine kwa vitendo vyenu, mienendo yenu, athari zenu, akhlaqi zenu, maadili yenu, ili wengine watamani kwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini ukirudi alafu unaanza kuwatafuta marafiki zako, nimemiss siku nyingi disco bana, twende bana, we alhaji mzima, mimi na nyinyi tofauti bana. Wakati kwenye akaunti yako wewe una madhambi 500,000, ujue mwenzangu mimi naanza moja. Hata tukienda disco mara 10, mimi nakuwa moja moja 10, wewe 500,000 nitakupatia wapi mimi wewe? Kumbuka ya kuwa atakaye amini hayo na akafanya madhambi kwa malengo hayo ataandikiwa madhambi maradufu, kwa sababu anamfanyia Allah inadi, anamfanyia Allah inad, anamfanyia Allah ukaidi, na humkomoi Allah, unajikomoa wewe mwenyewe. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ataqabbal hija ya mahujaji wa mwaka huu popote pale walipo duniani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila ambaye hajajaliwa kwenda hija, na tunaye Ijumaa hii ya leo, ya Rabbi usichukue roho yake mpaka umruzuku ibada ya hija na umra.
Namwomba Allah kila ambaye ameshahiji na ameshafanya umra pia Allah amruzuku kwa mara nyingine tena. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill al-hasada wal hasidin wa adhill as-sihra was sahirin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يا رحمن يا من علم القرآن، اللهم يا رحمن يا من علم القرآن، اللهم يا رحمن يا من علم القرآن، احفظنا بالقرآن، احفظنا بالقرآن، احفظنا بالقرآن، وارفعنا دائما وأبدا بالقرآن، واعطنا سؤلنا بالقرآن، وبارك لنا وأهالينا وجميع المسلمين بالقرآن. اللهم أعذنا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Aendelee kutupa vitu vyenye maana. Ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa taarifa ya shekhe, leo wana wageni wengi. Kwa hivyo wale ambao waone inabidi aende ashughulikie wageni wengine ambao wako hapa, na kila mtu atakapokuja basi.